Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zari the Boss Lady ameweza kumjibu Uncle Shamte baada ya Zari kuwa amekuja kwenye akaunti ya Uncle Shamte na kukuta Uncle Shamte kaposti video ambayo inamuonesha Tiffah akiwa anaimba.
Yep. Mm.
Tunafahamu Tiffah mara nyingi sana ukipita kwenye TikTok kule aga unamkuta anaimba sana nyimbo za Kiingereza Kiingereza hizo na nini.
Yeah, sana.
Huwezi kumkuta anaimba wimbo wa Mario kwa sababu Kiswahili kwake ni shida.
Mm. Ni changamoto.
Anaimba lugha ambayo anaisikia na kuiongea.
Sio Mario tu, mpaka Lava Lava na Rayvanny na Zuchu na Diamond babake.
Diamond mwenyewe babake.
Kwa manake inakuwa ni changamoto.
Nyimbo zao kuzijua hawa watu inakuwa ni changamoto, lakini
Bora hata za Harmonize. Fall in Love zile za Kiingereza zile za unajua Harmonize Afro East.
sawa kabisa. Harmonize anaweza kaimba na uwezekana anaimba ila Zari hataki kupost.
Naimba zile za hataki kuposti kwa sababu sisi yai Kiingereza kwa lazima kidogo mtoto anakuwa naimba imba.
Kwa au nanili.
Anogo nogo la.
Mama yake aga amwekee nyimbo za Harmonize.
Ile waga na ile happy birthday na kasuti kako nitaka.
Ile
Lakini anogo nogo lai
wasokupenda, wasokupenda itakosti.
itawa cost.
Gang, gang, gang.
Hizo nyimbo kidogo nasikiliza, lakini zile zingine za Kiingereza ambazo itakuwa Tiffah Kalili anaziweka pembeni.
Kwa sababu najua yeye akisikiliza Tiffah hii anaweza kaipenda.
Alafu akaimba, akaipenda, afu akaniambia mama niwekee.
Mama naomba nirekodi. Mbona leo mama hutaki kunirekodi?
Ni record anogo nogo lai. Baby kwa bed you the king of control.
Jamani mjinga. Eti anagonogolai.
Harmonize hiyo Kiingereza cha Kimarekani hicho. Cha wachache.
Aliimbaje?
Anogo nogo lai.
Wewe msikaga nani anaimba hivyo?
Si Harmonize kwa ile ngoma ulisikia ile. Anogo lai.
Wewe ndo wale wale timu WCB.
Hapana, mimi sina timu.
Mnapenda kuchafua.
Ile part ile basi tupige attitude sasa.
Sasa Uncle Shamte bwana, baada ya kuposti video ambayo inamuonesha Tiffah akiwa anaimba, akaja akasema kwamba Mama Dangote, naomba ruksa niende South Africa. Zari Boss Lady hapa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba mlete mke mwenza na Latifa waoane.
Waonane.
Waonane, okay, waonane, kwamba mlete mke mwenza na Latifa waonane, manake asimuache.
Okay. Kwa maana yake Mama Dangote asimwache. Sawa sawa, ampeleke.
Manake akienda wanafikia pale.
Yeah, hata nitakuwa ni hata alafu nahisi kama vile kina yule daktari.
Sasa yule nani jamaa?
Hapo ndio itakuwa hapa refu.
Yaani anazidi kujaziwa watu.
Itakuwa ni maji, yani hapo atachanganyikiwa. Mama mkwe tena anakuja. Sasa itakuwaje sasa, nitaonekanaje sasa hapa yani? Inabidi
Hivi pale manake sio kwake, hata kama sema kama hii ndio kwamba kama sehemu sio kwako inakuwa ni shida eti.
Yeah, unakuwa na sauti yani kivile.
Sio hapa Zari anasema mlete mke mwenza wa Latifa waonane.
Na
Manake laiti kama yule jamaa angekuwa amemchukua Zari.
Yupo kwenye nyumba yake.
Yuko nyumbani.
Huwezi kuleta hizo kauli za mlete. Nimeona umeposti sehemu, umecomment sehemu kwamba amlete. Anafikia wapi? Si kwenye nyumba kina kule kina Rafela. Okay, sawa. Nilikuwa fikia hapo. Wewe hapa kuna mtoto mbona siwajui mimi hakuna kufikia hapa kwangu. Lakini kwa sababu hapa ni kwa
Ndio maana Mange Kimambi sasa akionaga kauli kama hizo anasema, wanaume tafuteni hela.
ni pesa. Aseme kuja.
Hivi manake wale Mama Dangote wakifunga safari wanafikia pale.
Wanafikia kwa Zari. Yaani pale wanafikia.
Na yule jamaa anatakiwa apigwe off.
Hapo na sasa unajua itakuwa ni sio vizuri tena kwa Zari kuruhusu mwanaume mwingine yumo ndani ya nyumba, alafu na wenyewe wale wageni wa Shamte.
Asinabidi afukuzwe, yani ile maana yake anafukuzwa hiyo.
Maanake kwa maana itabidi sasa samahani lakini nakupenda sana lakini naomba nipishe kwa muda wa wiki mbili. Sasa kwani wanakuja kuna wageni mamake na bibi yake na Tiffah.
Kuna wageni wanakuja. Mamake.
Sasa wakija ndugu yangu sasa tunapishana pishana hapa mara sitting room mara wapi au utakuwa unakaa chumbani tu muda wote. Tukitoka na wewe ndo unatoka. Nitakuletea chakula kule chumbani. Akikubali fresh masharti. La sivyo itabidi atafute sehemu kidogo ya kupumzika hata wiki mbili hizo. Wewe unaweza kaenda kina madam kwani shilingi ngapi?
Kwani ana kwake?
Nani mshikaji? Kwake enda papo lakini sikampenda Zari. Kwa maana yake kwa hiyo kama ana familia yake basi kwa Zari tunaweza kusema ni nyumba ndogo. Kwa hiyo nyumba ndogo kidogo inakuwa na
Nyumba ndogo ikiwa mpya mpya hivi.
inakuwa ya moto sana, yani unakuwa unaipenda, unapenda muda wote ukae kule.
Waga ya moto ile.
Sasa ndo haya sasa namkuta bwana Dark Stallion wake. Shanga Mama Dangote kule wakafunga safari wakaenda kwa sababu hawashindwi. Pesa ipo. Kwenda hapo South Africa dakika 0.
Huyu anasema anajiita Jamash Abdul. Amekuja na kusema kwamba they will fight for Uncle Shamte.
Tiffah na Dangote.
Katifa na bibi pigania mwanaume.
Huyu hapa anasema sasa kwamba Boss Lady, samahani jamani, hako kanyimbo anakokaimba Tiffah kanaitwaje jamani? Nimekapenda sana. Naomba niambie kama unakuja huko, kwamba naomba niambie kama unakuja huko kanyimbo jina lake.
Nakajua hako.
Kumbe unakajua hako kanyimbo jina lake. Okay.
Okay.
Maana kanaulizia jina la nyimbo.
Yeah.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasemaje? Anasema kwamba Mama Tie, usifanye watu wazime simu zao kwa muda.
Kwa haya mambo haya yanayoendelea
Kwamba endapo Uncle Shamte na mama Dangote wataingia huko South Africa, basi kuna watu watazima simu zao kwa muda.
Okay. Watachanganyikiwa kweli. Sasa watu wanaumia. Mama Dangote naye ameenda South, si nini nini, vitu kama hivyo itakuwa ni hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba Uncle Shamte, tunakutuma nenda kwa moyo wako wote. Anasema kikubwa upime kwanza corona tu basi.
Na mengine tumesha kuruhusu nenda.
Mwingine anasema kwamba Mama Dangote jipange, mume amechoka uswahili swahili, anataka kwenda South Africa.
Kwa mzungu, kwa Latifa. Kwa Latifa akija Bongo hapa, Kiswahili kitakuwa atakielewa tu kibishi.
Mtu mmoja anasema kwamba mbongo ni mbongo, hata kama amezaliwa China, uswahili wake humo tu.
Okay. Yaani maana yake ni zile tu element zake zitaonekana tu. Aweza afichiki.
Kwa hiyo Tiffah mapepe mapepe yake aka ni Kiswahili yake.
Kwa hiyo Tiffah alikuta kweli akatamani kuimba, akasema nataka niwe msanii.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu hayo tu ni upendo wa mtu.
Yaani kilichoko moyoni mwake.
Na hawa masuperstar wakifanya interview unasikia anasema mimi nitasupport kile ambacho mwanangu anapenda.
Penda.
Lakini huku sisi chini, yani unavyokuwa tunaambiwa shuleni unatakiwa usome uje kuwa daktari mwanangu.
Usome kwa bidii. Ukiona unaimba nyimbo meza uhuni. Yaani kama hapo Tiffah si nini nini, yeye umekariri wimbo wote si wa Yope, Yope mapesa. Una manyimbo nyimbo tu viboko unashindwa kusoma na kariri manyimbo, kumbe mtoto ndio kipaji chake kile kiko damuni.
Kina Diamond si wanapiga pesa.
Lakini kwa sisi kidogo nahisi wazazi
Na mama Dangote anasema alikuwa anawakuta Romy Jons kashika vijiti, yuko anapiga piga mlango alafu Diamond anaimba.
Anaimba pale DJ na msanii. Sasa hivi unaona kwa sasa hivi nahisi vijana ambao ni kama sisi hapa vijana ambao tukipata mtoto kiona anapenda kitu fulani, nahisi ni tutasupport tulio wengi, kwa sababu tumeshaona faida ya haya mambo haya ya wasanii wanatoboa, wanafanikiwa, wachezaji wa mpira wanafanikiwa, vitu kama hivyo.
Support.
Kwa maana yake bora support.
Kweli. Sipo support manake ndio ile unakuja kushangaa mtoto wako atoboi sehemu ambayo wewe unapenda atoboe.
Ya kabisa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.